Naam, katika nchi jirani ya Kenya, hususan jijini Mombasa, maeneo ya sherehe yamesalia kufungwa huku wafanyabiashara wakiingia hasara kubwa. Wizara ya Afya nchini humo imetangaza kuwa idadi ya walioambukizwa virusi vya korona imefikia zaidi ya watu 1286. Abdinur Aden anatuarifu zaidi.
Uwanja huu ulioko mji wa pwani wa Mombasa umegubikwa na hali tofauti na kugeuka eneo linalotumika na watu kupumzika au makazi ya mpito kwa familia zilizoachwa bila makao. Ni mojawapo ya maeneo yaliyowekwa marufuku ya kutoingia au kutoka kama hatua za kuzuia mkusanyiko wa watu ili kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Ndiyo taswira kamili ya sherehe za kwanza za Idi kuwahi kukumbwa na hali hii ya kutokuwa na ibada wala shamra shamra. Na katika upande mwingine wa mji, magari haya ya watoto yameanza kugeuka rangi baada ya kuchomwa na jua kwa miezi mitatu. Hii leo yangekuwa yakitumika kuwafurahisha watoto katika bustani hii ya Mama Ngina. Kwa walio na kumbukumbu za Eid zilizotangulia, taswira hii siyo kawaida kwao.
Sahii Mama Ngina kuna kuanga kumejaa, kumefurika, watu wanasherekea Idi, kumejaa, hata ule anakuja kuchelewa basi hawezi kuingia. Lakini sahii unaingia free, hakuna watu.
Jiko hili limeelaki mawe badala ya makaa, kwani shughuli za upishi pia zimekatizwa hapa.
Wakati wa Idi huwa tunafurahia sana, watu ni wengi na tunapata pato letu la kawaida. Kwa shauri ya sasa iko Idi, sasa imezuia kila mtu.
Kilio cha wafanyabiashara hapa waliogeuka kuwa walinzi wa mabaki ya mali yao na tegemeo lao la kuleta riziki kinazidi kuongezeka kila uchao.
Ni matumaini ya wengi kwamba serikali ya Kenya itaweza kuweka mikakati kabambe ili kuliwezesha taifa kurejea katika hali yake ya kawaida na kuwawezesha wenyeji wa Mombasa kuja katika eneo hili walilolizoea kwa maji ya madafu, kwa katri pamoja na raha na starehe za aina mbalimbali.
Huku ulimwengu ukizidi kukumbwa na mabadiliko katika mienendo ya maisha ya kila siku kutokana na COVID-19, raia hapa nchini Kenya wanasubiri kwa hamu kutekelezwa kwa ahadi ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuondoa marufuku na kuwawezesha raia hawa kurudi katika shughuli zao za kawaida.
Taarifa yake Abdinur Aden akiwa Mombasa nchini Kenya. Kabla ya kukamilisha matangazo haya, tuangalie taarifa kutoka Afrika Mashariki.